Bali kama mkiyafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Kuna tabia kwenye maisha ya mwamini inaweza kudhibitiwa kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kazi mojawapo aliyo nayo Roho Mtakatifu kwenye maisha ya mwamini ni kumsaidia kudhibiti matendo ya mwili, kwa sababu tabia ya mwili inaweza ikawa ugomvi, inaweza ikawa hasira, inaweza ikawa fitina, wivu, faraka, lakini umeokoka na unamtumikia Mungu. Kama hujajifunza kumpa nafasi Roho Mtakatifu kwenye eneo la kudhibiti tabia yako, utakuwa una matendo ya mwili wakati unatembea na nguvu za Mungu aliye hai. Ninachokushauri katika Roho Mtakatifu, jifunze kumpa nafasi Roho Mtakatifu ili akusaidie kudhibiti roho zinazosukuma matendo ya mwili.